Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Watukufu Islam, hatunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia neema ya uzima hadi muda huu tukawa tunapumua. Kwani wangapi na wangapi sasa hivi wanatamani wawe wazima, lakini Mwenyezi Mungu tayari ameshawachukua na wengine wako mahospitalini, lakini sisi alhamdulillah bado tunaendelea kuishi. Hii ni neema kubwa inayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu Islam, darsa yetu ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia juu ya masala ya msaada. Msaada, ndugu zangu Waislamu, moja kwa moja anayestahiki kuomba msaada kwanza ndio tunatakiwa tumfahamu, na tufahamu ni msaada gani ambao tunayotakiwa kumwomba huyu anayestahiki kuombwa msaada. Kwanza, anayestahiki kuombwa msaada ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na msaada ambao tunahitaji sisi wanadamu au tunaotakiwa sisi wanadamu kuomba msaada kwake Allah, kwanza tunatakiwa tumuombe msaada Mwenyezi Mungu kwa shida zetu mbalimbali. Shida zetu mbalimbali zinazotusakili katika maisha, tumwelekee Mungu kumwomba msaada. Leo baadhi ya Waislamu imekuwa ni kinyume, wao msaada baada ya kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa shida zao, au wakamwelekea Mwenyezi Mungu kutokana na ugumu wa maisha na hali ya maisha, mtu anamwacha Mwenyezi Mungu, anaelekea kwa waganga washirikina, au anaelekea kwa jini, au anaelekea kwa kiumbe mwanadamu ambaye ameshafariki yumo ndani ya makaburi au yumo ndani ya kaburini, yumo ndani katika kaburi, anamuelekea kwenda kumwomba msaada. Haya yote ndugu zangu Waislamu, haya ni mambo ya shirki, na mambo haya ni mambo ambayo yanampelekea mtu akadumu ndani ya moto milele, kwa sababu umeomba msaada, lakini umeomba msaada kwa watu ambao hawastahiki kuomba msaada. Kwa hivyo ndugu zanguni Waislamu, tufahamu kwamba Mwenyezi Mungu tu peke yake ndiye anayestahiki aombwe msaada katika ulimwengu. Kwanza, msaada umuombe Mwenyezi Mungu kwa ziki ya maisha, shida ya maisha, matatizo ulionayo katika ulimwengu, muelekee Mwenyezi Mungu. Pili, muombe msaada Mwenyezi Mungu vile vile akupe subra ndani ya moyo wako katika mitihani ambayo yote atakuletea, atakufikishia, kwa sababu hapa duniani Mungu kashahidi kwamba hapa hatotuacha bure, lazima atujaribu kwa kutia katika mitihani mbalimbali. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf waljuu' wa naqsin min alamwal walanfusi wathamarat. Mitihani Mungu kaibainisha hapa, nitakupeni mitihani khauf, hofu, njaa, naqsin min alamwal, upungufu katika mali nitakupeni mitihani, wathamarati, katika matunda nitakupeni mitihani, nafsi nitawaondoa ulimwenguni mmoja mmoja, wabashiri sabirin. Lakini Mwenyezi Mungu akaifunga aya hii, wape subra. Mungu anawapa bishara njema kwa wale waja ambao wana subra katika hali ambayo Mungu anawapelekea mitihani, halafu wao wakavumilia kwa ile mitihani ambayo Mungu anawapa. Watukufu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Suratul Baqara ametueleza wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Natakeni msaada kwa Mwenyezi Mungu, istainu bisabri wassalah, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa kusubiri na kwa kuswali. Hii ni amri imekuja, fi'lul amr, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa subra na kwa ibada ya swala. Ni vitu viwili vikubwa sana Mwenyezi Mungu hivi ametuongoza kwamba hivi ni vitu ambavyo vitatusaidia sisi tutakapohitaji huo msaada kwa Mwenyezi Mungu, hivi vitu tuwe navyo. Kwanza Mungu akasema subra, pili Mwenyezi Mungu akasema swala. Mungu ameitaja subra kwa sababu subra ni uwanja mpana.
Mtu kuja akaswali akafanya ibada si jambo dogo, lazima linataka subra. Mtu kuacha maasia, watu wanafanya mabaya, maovu na balaa mengi, saa nyingine nafsi inakupa unatamani yale mambo ufanye na wewe, lakini unafanya subra, huendi katika kuelekea njia mbaya. Vile vile unakuwa na subra katika maasia, kujikinga na kujilinda na maasia. Subra katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, subra katika mitihani mizito anayokuletea Mungu. Wengine unakuta mtu mara kaumia mguu, kaumia mkono, lakini mtu anavumilia katika ile mitihani ambayo amempa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo msaada, jambo la subra ndio jambo ambalo mtu ni njia moja ambayo inayomsaidia katika msaada wa Mwenyezi Mungu. Pili ni swala. Tutakuja kuiona katika darsa ya pili. Kwa nini Mwenyezi Mungu akasema sala ni miongoni mwa ibada moja kubwa ambayo inamfanya mtu aombe msaada kwa Mwenyezi Mungu kupitia sala. Tutakuja kuona katika kipindi kinachofuata biidhnillahi tabaraka wa taala. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.